Mtazamaji wa DTV, tumekuja leo nyumbani kwa bibi na babu. Na lengo la kuja hapa ni kwa ajili tu ya kuwakabidhi kwenye eneo lake ile ambayo tuko tunawajengea. Nadhani fundi ameshakamilisha kila kitu, haina budi kuwaruhusu na wenyewe sasa waende wakakae mule ndani, mradi tu tuangalie taratibu nyingine zinazoendelea. Kwa kitu chochote kingine ambacho tutakipata basi tutakuwa nawaletea hapa hapa nyumbani, kinafanyika kidogo kidogo, lakini kwa sasa hivi wasiendelee kukaa hapa wakati nyumba yao imeshakamilika. Umeona kama hapa kitanda kina bibi zangu walikuwa wanaondoa, kitanda leo kitanda kilikuwa kinakaa hapa. Umeona hapa ndio kuna kitanda, lakini ukiangalia chini huu wote ni mchanga. Kwa maana uko chini mchanga, kitanda. Na hii nyumba imejaa mchanga huku kote, huku kote ni mchanga. Kwa ina maana wamejaza mchanga ndio kumekaa level. Na maana hapo hawajaweka mchanga kwa sababu ya mlangoni kuzuia maji, Si ndio?
Maji. Maji.
Shikamoo.
Maji. Marahaba.
Vipi hali?
Salama.
Mzima?
Nzima.
Naona fundi amebakiza bakiza waya, amebakiza na mbao, si ndio?
Ndiyo.
Amebakia.
Kwa sababu ujenzi bado naendelea.
Basi hizo zitatumika hata kwenye sehemu nyingine, sawa?
Ndiyo.
Na tangia nilivyoondoka hapa.
Sisi hatujambo, tunaendelea vizuri.
Jambo wote. Naona leo mlikuwa mnahamisha hamisha vitu.
Tulikuwa tunahamisha vitu tuingie mle ndani. Yamebaki mambo mengine, lakini tunashukuru wazidi kuendelea kutupa kampani hiyo. Tunawashukuru wenyewe, wawe na nguvu hivyo hivyo. Wakiwa na nguvu na sisi tutakuwa na nguvu.
Na nyinyi mtakuwa na nguvu.
Na hawa wajukuu zangu nawashukuru, wanamopita mwingi wawaepushie watu binadamu wengine ndio kama hivyo. Kwa hivyo ziwapite pembeni.
Wapite pembeni.
Anaotusaidia nao familia yao hivyo hivyo, wabarikiwe, yasiwakute matatizo, watembee salama. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu anatusaidia. Tunawashukuru binadamu wenzetu Tanzania yote tunashukuru.
Haya bibi, ina maana hii neti mnaondoka nayo? Hii.
Hii neti imepasuka pasuka.
Pasuka pasuka. Hamna neti nyingine?
Neti ingine ndio hatuna.
Hamna. Haya babu, shikamoo.
Marhaba bwana.
Vipi hali?
Bwana salama tu.
Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Naona mambo ulikuwa kuhamisha hamisha vitu.
Leo ndio nimeamkia kuamsha vitu. Tumeamsha vitu ambavyo tulivyokuwepo navyo humu ndani ambapo ni vichache kidogo.
Ni vichache.
Tumehamia kwenye nyumba yetu mpya.
Nyumba yenu mpya. Unajisikiaje sasa wewe kutoka kwenye hiki kibanda kwenda kuhamia sasa kwenye ile nyumba?
Mimi ninajisikia vizuri. Mungu amenibariki. Na hao waliotusaidia pia wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi hapa leo nilipo ni kwa sijategemea kama kweli mimi nitaweza kukaa kwenye nyumba yangu ambayo ni mpya. Lakini ninyi ambayo mliotusaidia kuja kutuona hali zetu na hao waliotusaidia kutuwezesha kujenga hiyo nyumba, kwa kweli nawapa shukurani nyingi sana.
Amina.
Sikutegemea. Mungu wazidi kuwapa umri mrefu, wazidi kutafuta, wazidi kutusaidia.
Amina. Amina.
Na wajukuu hawa.
Mwenyezi Mungu wasaidiwe wote ambao waliotusaidia mpaka leo hii tunahamia kwenye nyumba yetu. Kingine sisi tushakuwa watu wazima. Hapa mimi hapa mwenyewe ule uwezo wa kusema nifanye kazi nadhani sina. Iliyobaki kama ningekuwepo na uwezo, hao ndugu zangu, wadogo zangu, akina kaka zangu, wakubwa zangu wangeweza kunisaidia hata msingi wote wa kuweza mimi nifanye kazi yoyote, hata kama ni ya kukaa, hata kama ni ya kutumwa, kama ni ulinzi, ni nini au biashara, ningewezeshwa kupata angalau msingi wote au kazi yote niweze kujisaidia. Maana hapa nilipo sina chochote cha kusema kwamba nitatafuta wapi, nitaingia wapi nipate hela ya kula. Mpaka hii leo kama ninyi ndio mlionisaidia mimi mpaka leo hii ninakula na ninahama kwenye hili banda na kwenda kwenye nyumba yangu nyingine mpya. Lakini ningeweza kunisaidia angalau uwezo wote ndugu zanguni, ili nipate na mimi nipate hela ya kutumia, nipate kazi ya kuweza kwamba kuokota hela, kwamba nitapata hela kidogo niweze kununua dagaa, unga na chumvi, ipate kunisaidia. Hapa nilipo kwa kweli toka niumie mpaka leo hii sina kazi yote ambayo ninayoifanya. Huu ni mwezi wa 5 toka niumie. Sina hela kabisa ambazo nilizotafuta. Ni hela ambazo nilizopewa na hawa ndugu zangu na unga niliopewa na kila kitu nilichopewa, ndio hicho tunachotumia na kikupo karibuni na kuisha. Kwa hiyo
Haya basi mzee wangu, mimi nimekuelewa sana. Kikubwa haswa tutaendelea kuwaomba watu ambao wanaendelea kumisapoti waweze kuangalia kwa hali ya mali, na pia kuangalia ambao unaweza kufanya sawa.
Biashara gani ambayo unaweza ukaifanya?
biashara yote kama wazee wangu ningeweza, hapa nilipo nishakuwa mtu mzima, ningeweza labda biashara kama ni mkaa, kama ni genge, lakini genge ambalo afadhali ya mkaa hauozi, lakini genge unaweza ukapanga vitu vikakaa mwezi vikaoza.
Sasa siku hizi mzee wangu mkaa unapigwa marufuku sana kuuzika, hata kupatikana napo ni shida. Sasa hivi watu wanakuja kwenye miundombinu ya kutumia nishati nani. Kazi za security unaweza.
Naweza.
Takutafutia basi baadhi ya kazi sawa.
Babu ushakuwa mtu mzima hivi na mguu hivyo, utaweza kweli kulinda?
Anaweza.
Anaweza?
Naweza nikalinda.
Kwa shida mimi
Ukakimbizana na kwa mfano
Naweza nikavumilia.
navumilia.
Naweza nikavumilia.
Navumilia mimi.
na vipi bibi, wewe kwa upande wako sasa unaweza ukafanya biashara gani?
Haya sawa, hakuna shida.
Mimi biashara yangu manake nilikuwa nauza mboga mboga na karanga. Sasa kazi niliyokuwa naye, hata nikipewa kuku wadogo wadogo naweza kuwafuga.
Kwa bibi unataka uwe mfugaji.
Niwe mfugaji.
Haya sawa, hakuna shida. Mtazamaji wa DTV. Twendeni basi kwenye nyumba yenu kule tuingie. Mtazamaji wa DTV, haya ndo mazingira nikiwaonesha walikuwa naishi bibi zetu hapa mara kwanza. Adamu amulikie huku watu waone mazingira haya yote walikuwa naishi bibi zetu hawa. Umeona, haya ndo mazingira walikuwa naishi. Kichumba chote ni joto joto, angalia mpaka huku kote. Haya ndo mazingira ambayo wanaishi. Tazama mpaka kule kote. Ndo walikuwa wanaishi bibi zetu huku kote. Tazama pia na mazingira ya huku. Huku kote ndo walikuwa wanaishi. Hapa ndo kulikuwa kuna kitanda chao, lakini leo tunaenda kuwakabidhi nyumba yao ambayo ni kwa nguvu zenu nyinyi wana DTV ambao mlikuwa mko nao kuanzia siku ya kwanza ambapo tumewaleta mpaka kufika hapa. Fundi nilimwambia atutengenezee masuala ya ngazi hapa, lakini kama unaona fundi alitutengenezea ngazi yetu hapa, iko vizuri kabisa. Nilimwambia bwana watengenezee ngazi nzuri ambayo bibi zetu hapa wanaweza wakapanda, lakini pia leo tukaenda kununua mazulia haya hapa ya kuweka ya kutandika humu ndani. Sasa tunaingia ndani hapa. Babu, tangulia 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 hapa. Baba mwenye nyumba, fungua mlango wewe. Hayo hiyo mizigo yenu ingiza ndani tu hiyo. Weka na hapa. Na huo. Jamani, muona mafundi aliniwekea nyavu vizuri hapa, ameniwekea nyavu. Unaona hiyo nyavu nzuri, na hapa pia mlangoni wameniwekea nyavu, mradi tu mbu wasize kuingia. Na huku pia dirisha la nyuma hili wameniwekea nyavu nzuri kabisa kama unaona. Na maana hapa nyumba nzima imewekwa nyavu. Kwa mtazamaji wa DTV, mimi babu niliwaambiwa walete vitu vya maana. Babu, kwa hizi ndoo za maji ya kunywa ndio mtaziweka tu huku.
Kunywa
Ina maana kichumba kitakuwa hakina mambo mengi. Na huku ndani cha kulala.
Ndani chumba cha kulala.
Jamani, bibi na babu, hiki ndio chumba chao, watakuwa wanalala hapa. Bibi, babu, hii nini?
Hii haya matofali ya kupandisha nini?
Matofali.
Ya matofali au umepandisha kitanda kisiwe kifupi sana.
Sio kifupi sana.
Kisiwe kifupi sana.
Lakini kidogo si mashallah hivi hivi inatosha kitanda babu. Kitanda hiki kinatosha kizuri hata hivyo. Umeweka matofali, umebuni. Jamani, bibi yetu na babu yetu wameweka matofali hapa kwenye kitanda, imradi tu kitanda kiwe juu juu. So ngoja kuhamia hapa nakuta tanda kipo. Bibi, zulia hili hapa. Ngoja tuchukue. Hili niliplan liwe chumbani hapa. Hebu fungua.
ya chumbani.
Niliplan liwe chumbani hili. Fungua hapo lione. Mtazamaji, tuenda kununua mazulia haya kwa ajili ya kumwekea bibi ndani kidogo, mashallah kupendeze.
Mwanamke kupendeza ndani. Hebu lifungue hili. Jamani, umeona tumechagua rangi hii nzuri. Twende twende. Tumechagua rangi hii. Ehe, hii tutaweka hapa ndani kwa bibi. Bibi aliweke hapo. Sasa hili litakaa hapo ndani. Sawa eh? Chumba kidogo kipendeze. Hiki hapo.
Mungu we. Wabariki watoto.
Haya.
Njia
Hapo vipi? Chema chumba nalo bibi likubwa. Chumba kubwa sana. Hebu Adamu kaa kwa hivi watu waione vizuri zulia. Imependeza. Imependeza kweli. Ah, nataka niwaoneshe watu waione zulia ilivyopendeza nyumbani kwa bibi huku. Jamani, zulia hili mashallah imependeza nzuri kabisa.
na kuswali humu.
Ufanye ibada muhimu. Haya, njoo zulia lingine hili hapa, hili. Fungua hili lilikopo la hapa sebleni. Hebu lifungue babu. Tuliweke hapo sebleni. Hili ache tu hapo hapo.
Ni yake. Nasaidia hivi.
Hili tulilipanga lio la sebleni hapa. Hebu lifungue. Babu, hiki chumba kikubwa. Jamani, kichumba kikubwa sana jamani. Hili zulia litakuwa la sebleni, ndio tulipanga likae hapa sebleni. Kwa maana wageni wakija wanakaa kwenye hili zulia hapa. Sasa kungekuwa kuna makochi makochi kumewekwa vizuri, na maana hili zulia lingefanyaje bibi? Lingeenea vizuri. Ehe, lakini ngoja tulipeleke mpaka mwisho huko. Nenda mpaka kule mwisho, tulifikishe mwisho huko.
Kwenye ukuta pale katikati.
Hasa hapo, hapo vuta huko mwisho. Hapo hapo.
Na huku nyuma, huko rudi nyuma.
Ehe. Talivuta kwa huku.
Weka vizuri sio ngine.
Haya. Livute. Ehe. Ah, na huku. Hivyo hivyo babu anavyoweka bibi ndo kwenyewe. Hebu.
Ndo hapo namwambia wanawake ndio wenyewe.
Hebu. Aha.
Mnaelimisha.
Sasa bibi na babu, njoni tukaeni hapa sasa. Tukaeni hapa sasa.
Hapa.
Kaa hapo, kaa babu. Kaa. Jamani, mtazamaji wa DTV, nadhani mmeona tumemletea bibi zulia, tumemwekea zulia hapa. Ina maana kama we mgeni ukija unakaribishwa kukaa hapa kwa bibi, unakaa unawasiliana naye, zulia lake liko. Cha pili chingine ambacho kimebakia humu ndani ni mapazia. Ukiangalia dirisha hili liko wazi, dirisha ile pale liko wazi, na hapa mlangoni kwa bibi hapa kuingia chumbani napo kupo wazi. Kingine tena kilichobakia hapa ni masuala ya choo, choo kwao pia kilichobakia pia babu alikuwa anaomba mtaji au atafutiwe kazi yote ya kufanya. Kwa yote ambaye atasema bwana, mimi namtaka nimpe babu kazi, itakuwa vizuri. Kazi babu atakuwa anafanya, anarudi huku anaweza kuitunza familia yake. Babu, leo nadhani utalala kwenye nyumba yako hii, si ndio?
Na nitalala kwenye nyumba yangu ambayo ni nzuri kabisa. Ninamshukuru sana ndugu zangu ITV Radio, ITV Radio, DTV Radio kwa jinsi mlivyotusaidia.
DTV. DTV sio
Leo hii mimi Kilua Athumani sikutegemea kwamba kweli mimi nitahamia kwenye nyumba yangu hii mpya. Lakini yote ni sababu ya hawa vijana zangu na wote mlionisaidia misaada yote mpaka nimehamia hapa kwenye nyumba yangu.
Ni Mungu
Ni Mungu ambaye ndio aliyonipa nguvu ya kuweza kutusaidia sisi mpaka tumehamia kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba mpya.
kuwatoa watu huko.
Lakini ndugu zanguni, ningeomba, hali ni ngumu ya sasa hivi, tunatumia kibatari. Ningeomba tupate angalau umeme kama ukiwezekana, ili tupate mwangaza na kutizama angalau hata kama ni picha picha kwa wabunge huko tunaangalia. Tungeshukuru sana. Tunaomba ndugu zangu watusaidie hivyo ikiwezekana.
Amina. Haya bwana, nadhani babu umemsikia. Kikubwa hasa ni shukrani. Jamani, haya mazulia yalikuwa haya matatu, Tatu haya nauzwa seti. Seti moja nzima nauzwa 120,000 naamini. Si ndio Adamu?
120,000.
120,000 seti nzima inakuwa matatu, makubwa madogo na kadogo kake zaidi pia. Haka kadogo sijajua bibi atakiweka wapi, lakini viko kuna haka kadogo zaidi.
Labda nikakumalizia
Babu fungua. Haka ni kadogo. Sasa sijajua bibi mwenyewe atakaweka wapi mwenyewe. Kwa hiyo
au utakamalizia hapa hiki kipande kilichobaki.
Hapo mlangoni hapo.
Tamalizia.
mlangoni sasa sijui vinafanana na kile rangi moja.
Hiki na kile vya rangi moja.
Hebu fungua kidogo.
Hapo hapo.
Hiyo babu huwezi kuichana hivi mpaka uje uangalie ilipo.
Waliposhonea mashine. Na
Kuna ilibandikwa hapa. Hiki hapa. Hebu Adamu hiyo imekaja basi basi. Inabidi kwanza ajui. Sasa ziko mbili.
yaani haya hapo nafungia. Namwambia babu yositupe hizi zinafungia tena.
Zifungiwe bibi. Hazina haja tena hizo. Hili linaendana na lile pale. Bibi, hili unaliweka wapi hapa?
Hapo.
Wapi hapa?
Hapo hapo.
Hapa.
Hivyo.
Ingekaa hivi.
Hivyo.
Basi.
Lika hivi.
Hiki kipande kilichobaki ndio sehemu ya kuswalia hichi.
Hiki utakuwa unaweka mswala wako na swali hapa.
Asante.
Hivi tushampaga swala.
Mswala upo. Haya bibi, bwana mimi nashukuru kwa kuwa tulikopo na nyie kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia hapa. Na naamini sio siri. Huku kwanza huku ni mbali. Namshukuru Mungu kwa kunipa ujasiri wa kuja kila siku huku, kwa sababu mnapokaa na mimi huku ni mbali sana. Yaani ukitembea na daladala unatumia masaa zaidi ya matatu Adamu, Daladala tu ukipanda unatumia zaidi ya masaa matatu.
Masaa matatu toka utoke nyumbani hadi
Ukitoka nyumbani mpaka huku sometimes unatumia mpaka masaa 4 kama kuna foleni.
kama masaa 4 kama kuna foleni.
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenibariki na wale watu ambao wanaendelea kusupport watu wetu, tunawashukuru. Waendelee kuwasupport watu hawa kwa sababu bado wana uhitaji mkubwa sana na bado wanahitaji sana msaada kutoka kwetu. Jamani, ndugu zangu watazamaji wa DTV, tunawashukuru wote ambao walifanikisha. Yeyote uliyetuma pesa yako kwa ajili ya nyumba hii, Mungu akubariki sana, akuzidishie pale ambapo umetoa. Yote ambaye alifanikisha nyumba hii kukamilisha, basi Mungu amwazidishie pale ambapo ametoa. Kama unaumwa, basi Mungu akutolee maradhi. Kama una kazi, basi Mungu akubariki upate kazi, na kama una kipato, basi Mungu akubariki upate kipato. Neno langu la mwisho kusema, watu wako wengi sana kuwasupport jamani. Tuendelee kusupport watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Nguvu za michango zimekuwa ndogo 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 sana, huwezi kuamini. Yaani natangaza watu tangia bibi na babu nimewatangaza hapa kwa ajili nikiendelea na ujenzi wao. Watu waliotuma pesa unakuta wawili, unakuta mmoja na anayetuma pesa. Kama kwa Mama Zawadi aliyetuma pesa mtu mmoja tu, na bado kuna mahitaji mahitajika kibao. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kusupport watu wote hapa, niwaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.